Karibu mtazamaji tena katika mazungumzo yetu. Leo tuko kijijini Bukuyudi ambapo tunakutana na, ameniambia ni mfalme wa hapa Bukuyudi, Chris Oj, anajulikana kama the designer. Alikuwa na designia marehemu hayati Baba Raila Amolo Odinga, na hiyo ni story moja ambayo atatupatia, ni story ingine ndefu, very interesting, na hayo yote tutajua. Kuna watu hawakujui Chris Oj ni nani, ama mbona wanakuita the designer.
Chris Oj alizaliwa mwaka 69 mwezi wa pili tarehe 12 na mama yangu ambaye yuko hapa Napunyi. Na nilizaliwa kwa maana baba yangu alikuwa anatafuta kijana, wakakosa kijana. Baba yangu amezaliwa peke yake kwa ukoo huu wetu, na ukoo wangu wewe wetu wa Bonwe, baba yangu alizaliwa peke yake, Muderwa kwa Kiluhya, yani single. Wakasema hapana, na baba yake naye alikuwa mkubwa hii kijiji inaitwa Bukuyudi. So waliponizaa mimi, mama yangu hakufukuzwa, walikuwa wanataka kufukuza mama yangu. Nilipozaliwa mama yangu akapendwa sana. Sasa nikakuwa mimi, baba yangu pia alizaliwa peke yake, baba yake alizaliwa pia peke yake, babu yangu alizaliwa peke yake.
Okay. Aha.
Ikakuwa kwamba mimi ndio kijana wa kwanza wa Kalori Imbalwa Maseno. Nikapewa heshima kubwa, mama yangu alipendwa kwa maana mimi nilizaliwa. Na nilipozaliwa sikujua mimi ni mfalme. Niligundua juzi miaka 3-4 iliisha. Wakati tuko na ukoo, tumekaa chini tunasema tunafaa tukue na ukoo, tukae tuongee. Wakasema hawezi ongea kabla sijaongea. Ndio nikagundua kumbe siwezi ongea kwa sababu hawezi ongea kwa sababu mimi niko kwa ukoo, lineage ya ufalme. Babu yangu alikuwa prince, baba yangu alikuwa prince. Baba yake ndiye alikuwa mfalme wa hii Bukuyudi yote.
Mfalme. Aha.
So nikagundua kwamba kumbe mimi ni mtu niko na kwa Kibukusu wanaita kumukasa, niko na upeo.
Chris, umejulikana sana kwa kazi yako ya udesigner, umedesignia watu wengi. Hebu kiufupi tuelezee hii safari yako na mambo na design na fashion ilianzaanzaje?
Nilianza mwaka 98, 98. Wakati nilitoka shule ni 91, wakati nilitoka ng'ambo nikarudi 1994, wakati nilizika ndugu yangu nikaishi hapa.
Endelea sana basi.
1998 nilirudi Nairobi, nikakutana na jamaa tukaanza hii kazi ya kudesign nguo. Na hii ilipewa challenge kwa sababu ukiwa ng'ambo watu walikuwa wanauliza hizi vitu, wakisema national attire watu walikuwa wanavaa t-shirt. Nikakuwa mimi nilikuwa designer, nilikuwa nachora, mchoraji, nilikuwa nachora. Nikageuza hiyo kuchora ikakuwa nini? Kutengeneza mavazi. Wakati watu wanavaa nguo za ng'ambo wanasema national attire, Kenyans walikuwa wanakimbilia t-shirt. Ukienda kwa sehemu za wazungu wanaita dinner, lazima uwe umevaa vazi la nchi yako. Walikuwa wanakuja wamevaa t-shirt, wanaambiwa hapa sio mchezo, muende mfanye nini, muuje na nguo. Wanaenda wananunua nguo za West Africa, wanasema ndio nguo za utamaduni. Wazungu wanakubali, wanaingia. Lakini sisi tu wa magharibi, Afrika Magharibi, sisi na Afrika Mashariki. Ilinipatia challenge sana, nikapewa hiyo inaitwa nini, hiyo motisha ya kuweza kama kwa uchoraji yangu nini naweza toa itoke kama vazi letu la Kenya. Ndio ni challenge, nikaanza kudesign nguo za Kenya 1998.
So kwa hiyo safari yako yote, how was it? As in, kama yale manufaa ama imekufikisha wapi hiyo safari ya designing?
Kwa sasa naweza sema ilikuwa kazi ngumu kuanza hiyo kazi na kufikia kilele ilikuwa nzuri. Kwa maana nilifika mahali nikaanza wakanitambua kwamba mimi natengeneza nguo nzuri. Wakubwa ambao wanaitwa president. Niliweza kutengenezea President Moi, Mashati mawili ambayo alilipa mimi mwaka 2 nilikuwa nikiishi Zimmerman.
Mm.
Nilikuwa nimetoka Ngong Road.
Mm.
Sasa nikaanza kuishi Zimmerman. Ngong Road nilikuwa nalipa nyumba 35,000 nyumba nzima.
Mm. Mm.
Nilikuwa naishi na State House controller kwa hiyo area.
Mm.
Kwa maana nilikuwa nimeweka nyumba na duka hapo.
Mhm. Mm.
Wakati biashara ilienda Mnege, Nege, Sege Mnege, inaitwa Sege Mnege.
Sege mnege.
Nika ndugu partner yangu akaenda South Africa akatumia hela zote.
Mm.
Ilibidi nihame nirudi karibu na baba yangu mahali inaitwa Zimmerman. Baba yangu alikuwa anaishi Kahawa Barracks, mwanajeshi.
Mhm. Mm.
Nikasema nikiwa hapa nikilemewa na karo, nikilemewa na sio karo, nikilemewa na rent ama chakula, nakimbia kwa babangu nifanye nini?
Na rent. Mm.
Nile.
Ujiokoe.
Nikaishi Zimmerman. Kumbe nilikuwa naingia mahali kila mtu anataka nikae hapo.
Mm.
Yeah.
So ukakutana na Rais Moi ama hiyo safari ikaendaje?
Wakati 1998, wakati tulikuwa tunafanya design, tukaenda kwa wizara ya utalii kuomba nafasi ya kutengeneza nguo, wakatunyima.
Mm.
Mungu akatusaidia, tukapata mtu akatusaidia, tukatengeneza nguo, tukapeleka exhibition.
Mm.
Ilikuwa inaitwa Expo 1998, 99.
Mhm. Mm.
Tukatengeneza hizi nguo tumevaa. Tulipoenda pale, Rais Moi, watu walikagua akaona sisi tuko na nguo za utamaduni, wale watu wengine wako na nguo ambazo sio za utamaduni. Wakatuchukua tukakuwa namba 3, tukapewa zawadi ya bronze.
Mm.
Rais Moi akanipa zawadi,
Mm.
akanikabidhi zawadi 1999. Kwanza bronze.
Mm.
Sisi hatukujua bronze huwa inapewa na pesa.
Mm.
Watu walikula pesa, sisi tukapewa kikombe. Sasa sisi kama artist hatukujali Moi.
Mm.
Unajua Moi, kukutana na Moi ni kama umeenda Amerika bwana.
Kwanza how was it interacting with Moi? Maybe for the first time ilikuwa aje?
Oh, first time kukutana na Moi, aliangalia nguo zetu akatamani. Nafikiri alikumbuka vile alikuwa kienyeji, akatupatia nini?
Mm. Mm.
Akatamani, na kutamani, alipotamani nguo zetu ndio tukapewa nini?
Mm.
Zawadi.
Mm.
Aliangalia nguo zetu ziko na utamaduni, na Moi alikuwa wakati huo anadhamini utamaduni.
Mm.
Alikuwa anasema mwacha mila ni mtumwa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wakati aliona nguo zetu tumeweka utamaduni, alifurahi sana, akasema wow, wamenikumbusha nini siku zake.
Mm.
Nafikiri ilibidi alipochungulia nguo zetu na akatamani, ilibidi watupatie zawadi.
Mm.
Niko na picha na kupatia uangalie vile zilikuwa zinakaa.
Mm. Sasa hii okay, kwa mtazamaji mwenye ajui zawadi ilikuwa ya nini? In terms kama ilikuwa of monetary value ama any other value ilikuwa nini?
Sisi tukiwa vijana 1999 hatukujua zawadi iko na monetary value. Tulipopewa kikombe tulishukuru, tukasema ai, Moi ametupea kikombe. Kumbe watu wa wizara waliiba pesa yetu wakaenda nayo. Sikuwa najua iko na pesa.
Shilingi.
Waliniambia hiyo zawadi ikikuja kikombe number 1 2 3 lazima kuna Sisi hatukujua pesa.
Pesa.
Tulipoona, unajua Moi alikuwa ni kama Mungu bwana wakati hiyo. Ukutana na Mungu, wewe utauliza kitu kingine.
Mm. Baraka na kuenda.
Mungu, Baba Moi alikuwa Baba Moi kama Raila Odinga. Ilikuwa Baba Moi kama saa hii.
Mm.
Huwezi niguza kwa sababu mimi ni mtoto ya Baba Moi, Baba Raila.
Raila. So kutoka hapo after hiyo exhibition mlikuja tena mkakuwa na any other interaction na Moi ama ndo iliendanga hivyo?
Wakati tulipoacha exhibition hatukutana na Moi, watu walikuja ule alikuwa ameoa msichana wake, Captain Pilot, alikuwa mtoto wa jaji.
Mm. Mm. Mm.
Ndiye alikuja akaniambia anataka kutengenezea Baba Moi nini? Nguo.
Mm.
Nikatengeneza shati ngapi?
Mbili.
Ya kwanza nilimpatia, ya pili nilimpatia Kiprono Kitonyi, akampelekea anko yake.
Mm. Mm.
Mashati ngapi?
Mbili.
Nikasikia raha kwa maana Moi ni kama Mungu wakati hiyo. Ni kama Raila sasa hii.
Mm.
Raila Odinga amepatia nafasi Sifuna.
Mm.
Ukiguza Sifuna unaniguza mimi.
So hapo hizo mashati hapo pia Moi aliwawacha tu hivyo ama pia ilitoka na watu wakapita nayo?
Moi akikupatia pesa ilikuwa inakuja.
Moi alikuwa anakupea pesa. Mara ya kwanza alinipea pesa, walininyang'anya. Mara ya pili akaniambia ficha huku, nikaficha. Juu anajua security yake lazima akunyang'anye pesa. Nikalipa nyumba yangu mwaka mzima, sikuwa na shida.
Sasa wewe na landlord.
Hatukuonana mwaka mzima juu baba alinipea pesa na nikatupa chini ya carpet. Unajua pesa ukipewa mingi ilikuwa 500 500 500. Huwezi leta, huwezi weka wapi?
Aha.
Kwa bank.
Bank.
Hiyo pesa ilikuwa mingi na nilikuwa kijana mdogo wakati hiyo.
Aha.
Yeah.
Sasa ukaanza hiyo safari ukaendelea ukakutana na Raila.
Wakati nikizunguka nilikutana na Baba Raila. Baba Raila nikamtengenezea nguo moja ya campaign 2017.
Mhm.
2202 wakati walichukua, nilijaribu nikatengenezea waziri wa immigration.
Mhm.
Wakati huo nilikuwa waziri wa, alikuwa anaitwa Lina Jebii Kilimo.
Mm.
Nilimtengenezea vazi la kitaifa akavaa akaenda.
Mm.
Wakati huo huo 202 Gor Sungu alikuwa MP wa East, Kisumu East, alifukuzwa parliament.
Mm. Mm. Mm.
Wakati alitoka nje wakanitafuta, nikampatia nguo yangu ya utamaduni.
Mm.
Aliporudi parliament akasema ako sawa.
Mm.
Nikatengeneza Professor Olweny wakati huo 202.
Mm. Mhm.
Wakati huo ndo nikapata umaarufu, watu wakasema au jamaa anajua kazi.
Mm.
Ndo nikaingia kuweza kutengenezea nani?
Raila.
Baba Raila Odinga Amolo.
Mm. Mm. Mm.
Nilimpelekea shati ya kampeni ya 2017.
Mm.
Wakati huo huo mimi nilikuwa dereva wa PA Ken, alikuwa PA wa mtu anaitwa Speaker wa National Assembly Wetangula. Speech yote alikuwa anaandika, alikuwa mimi ndio nilikuwa naendesha hiyo gari.
Mm. Mhm. Mm.
Kampeni ya 2013, 2017, 2013 nilikuwa na yeye.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati baba alikuwa anazunguka Kenya mzima. Wakati sana sana nilichukuliwa wakati nilikuwa naenda Eldoret,
Mm.
Matunda, kutoka Matunda tukapiga show ingine, tukakuja kupiga Kakamega Muliro Garden.
Mm.
Tukatoka hapo tukakimbia Bungoma na tukarudi wapi?
Mm. Nairobi.
Kitale.
Ah. Sasa umeshakutana na Moi, stori ya Moi umemalizana nayo mpaka ameshakuwa president ameenda. Tena Mungu si nani tena ukakuja ukakutana na Raila.
Mimi sitakudanganya, mama yangu alinizaa na bahati. Mimi nimezaliwa kama mfalme. Ukiwa mfalme unakutana na wafalme wenzako.
Aha.
Hiyo ninaweza kuambia mimi sikudanganya. Mama yangu wako hapa ni hai, alinizaa kama mfalme. Na ukiwa mfalme lazima ukutane na wafalme wenzako.
Mm. Wenzako.
Sikujua vile nilikuwa kukutana na watu. Mungu tu ndiye amepanga. Mimi ni mfalme na kutana na wafalme wenzangu. Hivyo ndio naweza sema.
So how are you excited ukikutana sasa na Raila, unampatia hiyo nguo umedesign sasa hii, alafu unaiona kila mahali, anaenda nayo campaign, maybe I'm assuming imeandikiwa Rao, kitu kama hiyo.
Ilikuwa imeandikwa Raila Odinga President 2017. Si ati imeandikwa, nilikuwa nimeandika President 2017, President Raila Odinga. I love that man so much.
So
Raila nilimpenda. Sitakudanganya. Hata Wakenya wanajua napenda Raila Odinga. Nilikula tear gas mingi juu ya baba. 2013, 2017 mama yangu analia, anaona kwa TV hapa nyumbani. Mtoto wangu atakufa. Mimi niko na Raila. Napigwa tear gas. Lakini juu napenda Raila. Mjomba yangu, mtu asiguze yeye.
So kukua karibu na Raila by that time ili kufungulia njia gani na ilikuwa aje generally kukua tu around Raila Odinga?
Sitakudanganya. I am very proud that niliishi wakati wa Raila Odinga.
Mm.
Mimi sikuwahi sumbuliwa na polisi.
Mm.
Kokote nilikuwa naenda walikuwa wanasema huyu kijana wa Raila.
Mm.
Mimi niliishi immunity.
Mm.
Unajua immunity?
Mm.
Uguzwi.
Mtu hawezi kukuguza.
Mimi ukiniguza unaguza baba. Nikipiga simu moja hivi baba alikuwa anasema nani anasumbua mtoto yangu. Niliishi kama mfalme, sikudanganyi. Nafikiri ni hii ukoo nimezaliwa ilinipatia immunity. Mimi nimeishi kama mfalme. Hata mama yangu yuko hapa atakwambia.
So after hiyo time yote, after hiyo campaign yote, unfortunately baba akaanguka kura. Nyinyi watu wenye mlikuwa karibu, mlifeel aje? Juu sasa Kwa watu wenye walikuwa mbali kama Kisumu, Busia, wafuasi wake sugu walisikia vibaya sana 2017.
Sio kulia tu,
Sasa nyinyi wenye mlikuwa karibu.
sio kulia, tulikufa. Unajua roho inakufanga. We unatembea lakini roho hakuna. Unakufa lakini roho hakuna. Baba Raila angeshindwa kura. Hata Wakikuyu mmoja anaitwa Moses Kuria aliadmit akasema walikuwa naibia kura baba kila siku. Mimi nilikufa. Hata juzi baba alipokufa, mimi nilirudi hapa nyumbani. Nilijua maisha yangu imeisha kabisa.
So hiyo kifo ya baba hasa uliichukulia aje? Kama election.
Nililia, nililia siku ngapi? Siku 2. Nililia. Gari yangu ilikuwa haina license, nikatoa gari nikaenda mpaka Kasarani Stadium. Baba hakukufa India, baba alikufa hapa. Waliua watoto pale, walipiga marisasi Kasarani watu juu walikuwa wanataka kuona ile sanduku imetoka airport iko na nani. Vijana waking'ang'ana kutoa hiyo sanduku, ilikuwa haina mtu. Walileta mwili ya baba baadaye. We are aware, we are not fools bwana. Mimi sitaki mtu anaitwa Ruto, sitaki. One term.